Asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka niseme watu Kiserian, kama kijana wenu mnisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi, alikuja na Biblia anasema mwathani agoocwe, tukafikiria ni Mkristo, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya? Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa? Alitoa hakutoa?
Kijana wa kina Millie Odhiambo, kijana wa kina Mbadi, kijana mtetezi yule ndio kijana mwespana ya nani ya gavana wa Nairobi, Tim Wanyonyi. Ukitaka kwenda Tim Wanyonyi, kuja nikupatie kifungu ya kwenda pale.
Timu Wanyonyi.
Nataka kusema mambo mbili tatu. Mimi nataka kusema hivi. Nasikia watu wanakejeli hapa former vice president hapa, deputy president, wanamkejeli sana. Lakini mimi nataka kusema hivi. Wenye wanakejeli huyu jamaa ni watu wenye sahi wako kwa serikali. Wanaomeingia juzi wa juu ubaya hiyo serikali na wajuu utamu ya hiyo serikali. Unajua hii serikali wakati ilikuwa inatafutwa watu walifaitia sana. Tusemani ukweli wa Kikuyu. Sisi Wajaluo, Waluya, Wakamba tulikuwa tuko nyuma. Lakini saa hii jamii ya Wajaluo na Waluya tumeingililia tu. Saa hii tumepata bibi mwenye amewekwa mimba. Sasa tunajaribu tu kuweka tu pale ya utamu.
Yawa.
Lakini pale ya mimba Gachagua ndiye aliweka mimba. Lakini sasa hao wanagonga tu pale, wanajaribu kutega mtoto. Wanatega mtoto inaitwaje kwa Kiswahili? Hata wanajaribu tu kupalilia tu. Lakini ule mtoto alishapaliliwa. Mimi nataka niambie Gachagua popote huko. Mimi hata hiyo bei umepigia William Samoei ni bei ngumu sana. Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, huyu jamaa aliwaona nyinyi ni kama suruali ya malaya.
Yawa.
Aliwatumia akawatupa. Akaenda akatafuta mwanamke mwenye bikra, mwenye hajaitumika. Sasa ameona Kikuyu ni malaya. Sasa venye ameingia hapo, hiyo bei ni kidogo.
Yawa.
Kwanza tu kushika microphone ikuwe 2000. Kwanza tu kukohoa 2000, ingine ni 4000. Kuongea tu 6000. Kuingia kwa hizo stadium kila mtu 10,000 10,000. Kwa sababu alitoa Riggy G kwa kazi na Riggy G hakuna kitu alikuwa amefanya.
Yawa.
Riggy G ndiye alikuwa anasema ukweli. Riggy G na mtoto na mlevi na Riggy G mwenyewe ndiye alikuwa anasema ukweli. Wenye wamebaki wote ni waongo.
Wapi makofi ya Riggy G?
Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, wakati hii raundi hii msitumiwe kama kondom. William Samoei Ruto anataka tu kuwatumia tena mumpatie kura ndiye akuje wanyanyaze. Sasa amepeleka kijana wenu Muturi nyumbani kwa sababu Muturi alisema Ruto anajua watoto wenye wanakidnapiwa. Sasa amempeleka nyumbani. Sasa nyinyi bado mtakaribisha huyu mtu. Huyu jamaa kama anataka mkaribishe atoe pesa, kama sivyo aende Sugoi ama aende Nyanza. Aende Sugoi ama aende asherekee Nyanza.
Ama binguni.
Ama aende binguni. Mimi nataka niambie watu 2027 tusimame mara imara. Tukijaribu tapeli aingie kwa uongozi, sisi tumekwisha. Unaona hii unga mnanunua 170 saa hii, mtanunua 300. Kwa sababu atakuwa anafanya anamalizia kuiba.
Yawa.
Atakuwa anamalizia finishing tu, anamalizia ni kufinish kwa malo.
Yesu.
Sasa saa hii anawabembeleza ingie tu. Akiingia ni kuisha. Na mimi nataka niongelee mpira ya jana. Mimi jana sikukuja hapa, nilikuwa kwa ball. Ukweli wa Mungu, mimi nataka niwaambie wa Kenya, wanasiasa wasitufanye tupigane. Unajua wakati wewe unapiga Salasya, Salasya utampiga tu na atapanda V8 aende. Lakini wewe utapiga Salasya kutoka stadium na mguu uende ulale njaa ama uende utafute mboga. Salasya ataenda kulala kwa bungalow. Wewe unaenda kulala kwa kibanda pale chini. Wewe wachana wale watu wapigane wenyewe kwa wenyewe. Sisi tukipiga siasa hapa, tupige siasa yetu. Jana kitu ilinifurahisha, Waluya walicheza mzuri, watu wa Gor walicheza mzuri. Na mimi nataka niwaambie, kama mimi ni Mjaluo Mluya. Sasa wakati nataka kwenda kushikana na Mluya shati, unajua nimepiga anko wangu na hii ni laana. Na sisi Waluya tunaoa wasichana Waluya.
Kubwa sana.
Sisi Wajaluo tunaoa wasichana Waluya kwa sababu msichana Mluya bora unga ijae kwa ndoo na sukari.
Hivyo tu.
Ako sawa.
Hata akitembelea nguo moja bar unga kienda tu kuisha hivi. Tena unamwambia nyamalo ndio unga tena nimeongeza. Obasie ruo, isukari ruo, amabere medamo. Sasa na msichana Mjaluo ubaya yake ni mzuri, lakini tena kuna ubaya yake. Msichana Mjaluo kama una TV, una butterfly, una ile ufa kubwa. Sayona, my friend huwezi kana huyu msichana.
TV kubwa.
Lakini Mluya bora unga ikue, lakini ni pisi hii unga, sukari na maziwa na fimbo tu, fimbo tu, unagonga tu, kugonga tu, unagonga tu. Nikugonga tu, nakwambia mso yako gonga tu. Hii kitu igongo tena unga isiize kwa ndoto tafadhali. Unga isiize. Sasa mimi nataka niwaambie Wajaluo na Waluya, venye tulionyesha amani, tuonyeshe hivyo. Kwa sababu tukiangalia Waluya ndio wanapigianga baba kura. Unapata Mudavadi amesimamisha mtu wake Western, lakini mtu wa Mudavadi anashinda na mtu wa Raila.
Yawa.
Which means Waluya wanapenda Wajaluo kushinda Waluya wao. Mimi nataka niambie jamii ya Waluya, tukue kitu moja na Wajaluo tukue kitu moja. Na mimi nataka niwaambie, jana niliona kitu pale. Jana Sakaja alisimama na kuambia Sakaja alipigiwa kelele, hadi Sakaja akapanda vieta akaenda.
Timu ndio kila kitu.
Jana watu walikuwa wanaimba team for governor, team for governor, team for governor, team, team.
Team for Gambana.
Mimi nataka niwaambie timu Wanyonyi, jana hukukuwa kwa mpira, lakini nataka nikuambie ground ishakubali. Na wewe kama unafikiria hujakubaliwa, jana niliona imekubali. Sasa mimi nataka nikwambie Tim Wanyonyi, ni wakati yako kutembea kila kona, utafute nini ya governor. Wa raundi ni wakati wako, Mungu ashakuonekania. Raundi Tim Wanyonyi unachukua hii kitu asubuhi. Ali ndokogwen utakuwa umemalizana na watu. Wao wenye wanakuja vyama zingine hapa hapa. Wao nyorosha tu bila condom ni mimba ingie.
Yawa.
Mnyoroshana nao hapa. Timu Wanyonyi tunataka kukuambia tunajua umesimama na Raila.
Kabisa.
Pale Raila anaenda unaenda na yeye. Na lakini tuangalie hata kusimama na Raila. Tim Wanyonyi vitu tumeona umefanyia vijana. Tim Wanyonyi ukienda kwake, kama ni biashara unataka atakufanyia. Kama ni pikipiki atakupatia. Kama ni kawash atakupatia. Tunaangalia vitu zenye mtu atakufanyia. Tusiangalie 5,000 nimekupatia. Unajua mheshimiwa akanipatia 5,000 leo. Hata nitaogopa tena kumuuliza 5,000 nyingine. Lakini akikufungulia biashara uko sawa. Lakini wewe unapatiwa 2,000 unakuja kubweka hapa. Na unaishi kwa nyumba ya mabati hapa chini. Wacha na hiyo ujinga.
Yawa.
Mimi nataka niwaambie Wakenya, 2027 tuchague viongozi wenye wanatusaidia. Kuna hapa mahali inaitwa Mowlem Ward. Viongozi walichaguliwa hapo wamelala. Sijui nisimame, sijui mnaona aje.
Chukua hiyo.
Bwana,
Uchukue.
kuna MC alichaguliwa pale. Anaitwa Martin Wairobi. Bwana, area ya Mowlem Ward ni suweji tupu. Nyumba ni mzuri lakini suweji imetoboka. Mimi nataka nikuambie Martin Wairobi. Martin Wairobi, nataka nikuambie kitu moja. Kama huwezi fanyiwa na Mowlem kazi, ni wakati wako wa kubeba virago zako urudi kazi ya cabbage yenye ulikuwa unafanya.
Yawa.
Kwa sababu kazi imekushinda. Wewe kazi yako ni kwenda kukaa Rose, ukiangalia matiti ya mama, ukiangalia vibwenye za mama, bali ufanyie watu kazi.
Yawa.
Nataka nikuambie Wairobi popote wake, kibwenye kukuchagua, wanamwale mtu alikuchagua.
Yawa.
Toka nje utengelezee watu, siwaji zimelipuka. Na mimi nataka niambie mwenje popote huko, hata wewe ulichaguliwa. Si ati unatengeneza umoja tu na moja 1 na umoja 3. Inaitwaje? Hapa kwa maji inaitwa hapo juu karibu na nini? Quiver. Hiyo estate inakuanga hapo inaitwaje? Inaitwa KCC. Imeharibika na wewe umekaa. Kazi yako ni kizungu mingi na hakuna kitu. Ofisi umejaza ukikutupu.
Hawezi kazi huyo.
Bwana Mwenje, sisi tulikuwa tunafikiria utachukua example ya babako Mwenje, lakini wewe ni kizungu mingi na hakuna kitu unafanya. Mimi nataka nikuambie Mwenje, popote huko ulichaguliwa ufanyie watu kazi.
Team for governor.
Venye unaona viongozi wanafanya kazi, kama hujui kufanya kazi, enda utembee Westland uone venye Wanyonyi amefanya kazi. Kama hujui kufanya kazi, enda uangalie venye nani ule jamaa Lang'ata anaitwa nani? Jalang'o amefanya kazi. Ukuje uone example venye watu wamenyosha kazi. Sio ya kazi yako ni kizungu mingi unatetea Jubilee na hakuna kitu umefanya. Mimi nataka niwaambie 2027 tuangalie chama. Hatuangalii chama. Hapa Nairobi kuna viongozi wanajua tu kizungu.
Unaangalia Sifuna. Sifuna pia ni kutetea chama na kizungu mingi, lakini Sifuna amefunga Omweri kwa mfuko. Omweri akiingiza tu kwa mfuko hivi inamuuma. Sifuna hata shilingi moja hawezi kupatia. Sasa tunataka tukuambie Bolo, popote huko toka nje, hata wewe usimame ukimbizane na huyu Sifuna. Sifuna ni wakati yako kutoka kwa hiyo ofisi, uachie Bolo akae aingie kwa hiyo ofisi, kwa sababu mimi nimeshinda, nyinyi kazi imewashinda. Asanteni wa Kenya. Kuna mtu anataka kuongea?